Kusaidiana na serikali katika kuhakikisha kwamba mji mkuu unaendelea kuwepo na kuendelea bila ya kuharibu ule wasili wake. Kama tunavyoelewa sasa hivi kuna hili tatizo kubwa au kama ilivyoweka kusema changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi, ambayo haya yana athari kubwa sana katika majengo, hususan majengo yetu ya kihistoria. Sote ni mashahidi kwamba ukipita katika maeneo ya mjini huko, hasa kama eneo la mbele ya Forodhani, utaona kwamba yale majengo yanavyoathirika kutokana na bahari. Bahari iko karibu na majengo na bahari inaendelea kula ardhi. Kwa hivyo hii bahari nayo kwa pamoja na upepo wake, wanasema sea breeze zile zinaleta athari. Kwa mfano madirisha, mabati yote yanaathirika kutokana na hii mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hivyo kunahitajika juhudi za pamoja kati ya wananchi na serikali. Serikali yenyewe haiwezi kufanya peke yake, lazima kuweko na taasisi. Kwa mfano jumuiya hii ya JUHUIMKO ambayo inasaidiana na serikali katika kuhakikisha kuwa mji mkuu unaendelea kutunzwa katika ubora wake. Lakini vile vile hata juhudi za kimataifa, wadau mbalimbali tumeona wamekuwa wakisaidiana na serikali katika kuhakikisha mji mkuu unaendelea kuwepo. Kwa hivyo jumuiya hii sisi kwa kupitia wadau wetu hapa leo tupo tunajaribu nao kubadilishana nao mawazo, kwa sababu kama tulivyosema jukumu letu moja pia ni kuelimisha jamii, na hii kazi inafanywa na jumuiya. Jumuiya ina wataalamu wake ambao imewafundisha, mfano katika mambo ya uhifadhi wa mbao zinazotumika katika mji mkongwe, ujenzi wa majengo ya mji mkongwe. Kwa hivyo hawa wataalamu wote wanapatikana. Kwa hivyo hata watu wale ambao wana milango yao katika mji mkongwe, pengine mlango umeathirika, kwa hivyo mlango ule hautengenezwi tu hivi hivi, kuna wataalamu wake maalum. Hawa wataalamu wanapatikana katika JUHUIMKO. Na vile vile hata kutengeneza mfano madari ya nyumba, kuta za nyumba. Kwa hivyo hii jumuiya ya Mji Mkongwe imefundisha vijana ambao vijana hao ni kwanza imekuwa kwanza ni sehemu ya ajira yao, na vile vile wamesaidia kufanya hiyo kazi. Na hii kazi imefanyika kwa mfano mlango wa Ngome Kongwe, kuna mlango wa skuli ya Tumekuja, na kuna maeneo mengi, kuna miti hapa mjini ambayo jumuiya imeweka vibao kuelezea huu mti ni unaitwaje, historia yake. Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa juhudi ambazo zinachukuliwa na jumuiya yetu ya JUHUIMKO katika kuhakikisha kwamba kwanza tunatoa elimu na lengo hasa ni kuendelea kuhifadhi wa mji mkongwe. Na leo hivyo hivyo tumewaita wadau mbalimbali kutoka sekta serikali na binafsi na baadhi ya wakazi wa mji mkongwe. Lengo yake hasa ni kujaribu kubadilishana uzoefu na taaluma na vile vile kuhamasishana juu ya hatua za kuchukua ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa, hakika kwanza jamii inabidi ibadilishe mtazamo, na hili litawezekana kwa kupata elimu. Elimu ndio kila kitu, kwamba watu wapewe elimu, waone kwamba jukumu la kupambana na mabadiliko ya tabia nchi si la taasisi fulani au akaisema serikali tu, kila mmoja ana jukumu lake, kwa sababu hii kwa kiasi kikubwa inazungumzwa kwamba hizi tabia za watu, kwa mfano shughuli za kibinadamu kwa kiasi kikubwa zinachangia katika kuleta mabadiliko ya tabia nchi. Watu wana, kwa mfano baharini tunaona wanachimba michanga, kuna watu wanaoharibu matumbawe just kwa ajili pengine wapate samaki tu na mambo ya mfano hayo. Kwa hivyo elimu ndio msingi mkuu ili kuwawezesha jamii nayo ibadilike, ubadilishe ule mtazamo wake wa kufikiria kwamba mabadiliko ya tabia nchi kwanza yapo, hicho kitu kipo, kwa sababu kuna watu wengine pia hawaamini, na vile vile elimu itawasaidia wao kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Jumuiya ya Mji Mkongwe toka kuanzishwa sasa hivi inafika miaka 20, na katika kipindi cha miaka 20 Jumuiya ya Mji Mkongwe imeshirikiana na serikali na vile vile na taasisi za kimataifa katika kufanya matengenezo ya baadhi ya majumba ya Mji Mkongwe. Si matengenezo ndani ya Mji Mkongwe tu, lakini jumuiya imekwenda kwa mfano hospitali ya Bombo iliyokuweko Tanga, mafundi kutoka jumuiya ya Mji Mkongwe wameenda kushiriki. Ni jengo la mwanzo, hospitali ya mwanzo Tanganyika hii katika miaka 1800 liliharibika ile jengo, mbao zake zimeporomoka. Kwa hivyo kupitia jumuiya tumeweza kwenda kule na weza tukasaidia. Vile vile tumekwenda sehemu ya Komoro mafundi wetu wamekwenda kutusaidia kutoa utaalamu. Kuna jumba la kifalme ambao kwa kupitia jumuiya yetu basi wameenda kusaidia kutoa utaalamu wao, kusaidia kulirejesha jengo lile kama ilivyo. Na hapa Unguja vile vile hata ofisi yetu, jengo letu moja ni jengo ambalo linaathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa hivi tunalitengeza, nyote mashahidi, mkipita mbele ya ile jengo utaona sasa hivi limebadilika mwelekeo wake, na kuna milango kadha wa kadha ndani ya Mji Mkongwe, ikiwemo hiyo niliyoitaja ya skuli ya Hamamni pale Ngome Kongwe na mingine mingi ya mfano hayo. Na vile vile kazi, kwa mfano hata tumefanya kazi kwa kushirikiana na hizi jumuiya za kwa mfano ya watembeza watalii inaitwa Kawa. Tumetia rangi baadhi ya majengo ikiwemo ule ukuta mbele ya Ikulu pale Victoria Garden, ule ukuta tumeweza kufanyia kutia rangi na sehemu nyingine ili kuhakikisha kwamba Mji Mkongwe unakuwa na haiba yake na mvuto wake kama vile ulivyo.
Tumezungumzia mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kweli Zanzibar ni miongoni mwa sehemu ya dunia nayo sasa hivi inaonekana kabisa kwamba nayo imeathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Nikisema Zanzibar namaanisha visiwa vyote viwili vya Unguja na Pemba. Kwa kitafiti ambazo kimefanywa inaonekana kwamba Pemba inaathirika zaidi mabadiliko ya tabia nchi ukilinganisha na nini na Unguja, kwa sababu kuna maeneo mengi za Pemba yameathirika. Mfano tulifanya tafiti kama miaka 7-8 iliyopita, tukaona kwamba katika maeneo mengi, katika kuna maeneo 140, lakini karibu maeneo 128 ambayo yanatoka katika maeneo ya nini ya Pemba. Kwa hiyo Pemba tukiangalia imeathirika zaidi, mfano katika maeneo ya Msuka, kuna maeneo ya Sipwese, kuna maeneo mengine ambayo nayo yameathirika mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ilikuwa yanahitaji zile jitihada za karibuni, jitihada kubwa ili kuweza kuyaokoa yale maeneo, kwa sababu maji ya chumvi yameingia katika maeneo ya mashamba. Sasa maeneo ya mashamba ni watu ambao wanalima, mfano wanalima mpunga, wanalima na vitu vingine. Maji ya chumvi yanapoingia pale moja kwa moja na kwa sio rafiki na vile vipando ambavyo vinalimwa pale. Kwa hiyo ili ufanyeje? Kwa hiyo mkulima akishakuwa na maji ya chumvi yameingia pale na vipando sio hawezi kuota vizuri, kwa hiyo anakata tamaa, anaona mimi sina sehemu nyingine ya kwenda kulima, sasa nifanye nini? Kwa hiyo serikali baada ya kuona hivyo, kwa sababu serikali inampenda mwananchi wake, baada ya kuona hivyo akasema sasa itabidi tuchukue juhudi za makusudi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo maeneo hayo mengine yamejengwa makuta ili kupunguza yale maji ya chumvi kuingia katika maeneo ya kilimo na maeneo ya kazi, ili ifanye yale maeneo ya kilimo wakulima waweze kurudi. Na mifano ipo, kuna maeneo ambayo yameingia maji ya chumvi yakajengwa matuta, lakini pia wakulima sasa wamerudi. Mwanzo walishakata tamaa, wakawa wamehama hawalimi, lakini sasa hivi wamerudi na wanafurahia, wanalima. Kama ni sehemu ya mpunga wanalima, kama ni mboga mboga wanalima. Kwa hiyo wamefurahia.
Mji Mkongwe kama ilivyo maeneo mengine ya dunia ambayo kwa namna moja ama namna nyingine yanazungukwa na bahari, huwa yanaathiriwa na haya mabadiliko ya tabia nchi, ambayo mabadiliko haya nayo pia yanahitajika kuchukuliwa hatua mbalimbali. Kwa mfano, ndani ya Mji Mkongwe kuna matokeo mbalimbali yanayoonyesha athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa mfano, maeneo ya pembezoni mwa bahari mengi yanaoneka kumong'onyoka, kwa maana pia beach erosion inatokezea. Lakini pia mji wenyewe, Mji Mkongwe, tunaambiwa ni mji ambao umefanywa kutokana na kufukiwa na bahari. Kwa hiyo kile kina cha bahari kinapojaa, kwa hiyo hata yale maji nayo pia yanakuwa yanafika kwenye maeneo mengine ya Mji Mkongwe, na ndio maana hata maji yale ambayo yanatumika na vitu vingine. Kwa hiyo vitu vyote hivi kwa ujumla wake yanapelekea tunasema zile athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ni jumuiko ambao ameanza hizi kampeni nafikiri kuhusiana na athari za tabia nchi, which is climate change. Kwa upande wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, na kama mimi ni mkurugenzi wa idara ya makumbusho na mambo ya kale, athari za tabia nchi ni kwa upande wetu wa mambo yetu ya kale ni yako mengi. Kwanza ukiangalia mmomonyoko ya udongo katika maeneo yetu ya kihistoria, soil erosion, lakini pia majengo yetu Kuna majengo mengi, ukiangalia majengo ya Mji Mkongwe, kuna majengo ya kama la Ngome Kongwe pamoja na Mji Mkongwe wenyewe. Kwa sababu ya bahari tunaathirika sana sana kuhusiana na yale maji ya chumvi ambayo yanaharibu majengo yetu. Kwa hivyo kama Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, sisi juhudi zetu hasa kuja katika Mji Mkongwe ni kuhakikisha kuwa majengo haya tunayajenga tena na tunahakikisha kuwa hayaathiriki tena kwa hii athari ya climate change.